Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Hamis Hamza Hamis, amewataka wasomi pamoja na Watanzania kufuata na kuunga mkono ajenda ya Rais Dr. Samia Suluhu ya matumizi ya nishati safi. Ameyasema hayo wakati akifunga mkutano wa kimataifa wa vyuo vikuu vitano ulioitishwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuwahimiza wasomi wawaelimishe wanajamii juu ya matumizi ya nishati safi ambayo ni moja ya ajenda ya Rais Dr. Samia inayolenga kuleta maendeleo katika nchi na bara la Afrika kwa ujumla.
Lakini chengine, let's go to insist the campaign of Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, the African hero, or now African agenda or the world agenda now ni swala zima la clean cooking. Hatuwezi tukakaa tukazungumza kupanda miti halafu tukawaambia watu wakate miti watengeneze mkaa na kuni. Hatuwezi, haiwezekani. So cha kwanza tupande miti, tuishughulikie miti, halafu tuwaambie Waafrika na Watanzania wasikate miti, badala yake sasa watumie other alternative energy.
Aidha, washiriki mbalimbali katika mkutano huo wamezungumzia faida zitokanazo na mkutano huo ambao umekutanisha wasomi kutoka maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku maalumu ya kufunga mkutano wetu wa siku mbili, na bahati nzuri tumefunga tukiwa na mambo makubwa matano ambayo tumeyajadili katika umoja wetu. Jambo la kwanza ni namna gani huu umoja wetu utatusaidia kuweza kutafuta suluhisho za changamoto ambazo wananchi wetu wa Tanzania wanazipata. Kwa hiyo tumehamasishana kwamba kazi yetu sisi kama watafiti si kufanya tafiti na kuwa na majibu ya tafiti yetu yanayoishia kwenye machapisho, lakini tunatakiwa tubadilishe hayo majibu yawe katika lugha rahisi inayoweza kueleweka kwa watumiaji wa majibu ambayo tunakuwa tumeyapata. Kwa hiyo tunategemea watunga sera wetu na viongozi waweze kupata kwa lugha yao itakayowasaidia, na watendaji katika ngazi mbalimbali waweze kupata pia yaweze kuwasaidia.
Tumekutana hapa kwa siku mbili. Katika siku hizi mbili tumekuwa na mawasilisho kutoka kwa watafiti wa hivi vyuo takribani kama 45, na tumepata muda wa kufahamiana, kuweza kuunda mashirikiano katika tafiti na katika kukuza ujuzi wetu wa ufundishaji na utoaji taaluma. Tumeweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukashirikiana katika kutatua matatizo yetu yanayotukabili hasa ambayo yanazidi kuongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tumepata mapendekezo mengi ambayo yote yanahusiana na jinsi gani ambayo tutaendelea kudumisha uhusiano wetu na kuhakikisha kwamba unakuwa na tija hasa kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Nasra Ramadhani, Mlimani TV, Elimu Kwanza.